The investigations are still going on, so that we cannot really say much about the investigations so as to curtail them. But the victim is still in hospital. Now, from the information we are getting, he is in a stable position. And in as much as people are out there talking that there is murder and all that kind of a thing, it is not true at the moment. This was a matter that Babu, you can remember that on 17th of November 2019, he reported an incident of whereby he had been tracked and been followed by other people, and he went and reported an apprehension that was his life was in danger. He made this report and then at Parliament Police Station at about 5 p.m. on that date. And since then, he has been very anxious. He has been increasing his security, he has been changing his routes, he has been moving from one place to the other. But that thing also has been hanging over his head. So this morning, and this is the information I'm getting, is that a person who eventually he realized was his friend somehow approached him in a way that was unexpected, and Babu reacted. I can only say reacted, and let me not say anything else beyond that. And eventually somebody was shot. So this was not an intention to commit an offense. And being that he has been apprehensive about his life all along, it is something that is understandable. And that is why he also wants that this matter be investigated to the end, and at the same time asking his constituents not to be able to take to the road and start rioting and making noise and causing any problem. He would not want them to endanger any other person's life or mobilize themselves and come to this police station or cause any problems with the police. So the investigation is going on. As you can see, the motor vehicle has been sealed that Babu actually used. It's Babu himself who actually took even the victim to hospital by himself. He carried him, took him to hospital, and paid for his treatment, and is still paying. So it is something that is regrettable, but it's also something that needs to be investigated further.
Swali kutoka kwangu. Unasema kwamba Babu ndio alimpeleka hospitalini.
Yeah. Walitumia gari yao, lakini Babu hata mkiangalia is the one hata amemshika, amembeba na kambeba, kampeleka kwenda hospitali. Yeye ndiye amelipa mpaka hata pesa ya hospitali na admission yote.
Hebu tuambie kisa kipi ambacho kilitokea kule ndani ya klabu yenyewe? Kulifikia wapi mpaka ikawa anatoa bastola na kupiga risasi?
Hapo siwezi nikazungumzia kwa sababu bado uchunguzi unaendelea. Nikianza kuzungumza juu ya hiyo incident, then nitakuwa na interfere na investigations at this particular moment and I'll have aired it out. Na unajua ukianza kuieleza, then that makes you also a witness. You see, I was not there, but I know what he has told me, but I cannot say it because it's still under investigation.
Ningependa kuuliza hiyo bunduki ambayo ilitumika kwa mfano iko mikononi kwa polisi, manake tunasikia sijui cartridges hazijapatikana. Can you make clear on
Hata club yenyewe nasikia ni kama imekuwa sealed off while they are looking for that. Na unajua pia ni kama wafanyikazi walianza kupanguza na kutoa damu, ku clean the place hapo asubuhi. Cartridge siwezi sema kama imepatikana kama haijapatikana, lakini bunduki saa hizi tukizungumza iko hapa hivi kwa DCI.
Hiyo bunduki ni nani? Ni ya Babu ama ni halisi?
Bunduki ni yake, anamiliki bunduki yako licensed. He's been licensed. Bunduki ni yake na iko hapa hivi na DCI mwenyewe ako nayo sasa hivi tukizungumza.
Na bunduki yenyewe amemiliki kwa muda gani?
Siwezi nikajua kwa sababu sikufikia mahali ya kuweza kumuuliza kama amekuwa na kwa muda gani, lakini it is a genuinely acquired firearm na iko licensed.
Kuna watu
Vile vile tumetoka pale klabuni, tumepata kwamba pia jana
Iko jamaa hata amekuja ku report hapa ambaye alikuwa hapa, alikuwa amevaa miwani, anasema kuwa alikuwa amekuwa assaulted, lakini hii assault haina uhusiano na Babu kwa sababu ilikuwa ni watu wamekuja akastaki. Hata ukiangalia kwa OB amekuja akasema kuwa security ya pale alikuwa na problem nao, na hao ndio walimvuta wakamtoa nje na wakapigana nao. Babu hakuhusika na Babu hakuwa na shida yote na huyo jamaa.
Kulingana na huyu jamaa anasema kwamba sio security tu ya pale, bali pia security ya Babu kuhusiana ile security ya club wamtoe.
Yeye anaweza sema chochote, lakini hata ukiangalia ile clip alikuwa amezungumza hapo awali, si mnasikia yeye mwenyewe vile anasema kuwa alikuwa ametolewa na security ya club na ikamtoa nje. Yeye mwenyewe amesema kwa hiyo clip. So akianza kuchange story tena saa hizi You can see that maybe he wants to take advantage of a situation, or maybe he's looking at it from an angle whereby maybe he can be able to benefit. Unaingizaje mtu ambaye hajakuguza na hakukufanyia chochote after you have already committed yourself on what you said earlier on? It changes the story, it changes the scenario.
Pia kuna statement ina go rounds on social media, sijui kama inatoka kwa
Tunajua saizi anybody can say anything unless yeye mwenyewe amesema na mdomo wake mkaelewa. Bado yeye mwenyewe hata saizi taarifa hajaandika. So taarifa akishaandika, that will be what is true. Anything else that is being said right now kwa social media na watu wakizungumza, huwa ni story ambayo inakuwa ni kama creation. The moment ashaandika statement yake, then from that point onwards we can be able to say this is it. Lakini saizi hajaandika taarifa yoyote, bado hajaandika.
Kwa wale ambao wanapanga maandamano kumshabikia Babu, utawaambiaje wewe kama wakili wake?
Ningewaambia let them stay at home, let them keep peace, wasifanye maandamano yoyote, kwa sababu pia nao watakuwa wanafanya maandamano based on what? Hawana story yenyewe.